Ni washawishi Wanatemeke na Watanzania muamini wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Sababu nyingine ya pili ya kuwaomba mwachague wagombea wa CCM, CCM ndio inayotekeleza ilani ya uchaguzi 20 mpaka 25. Vyama vingine havina ilani ya uchaguzi. Nirudie. CCM kupitia serikali tunatekeleza ilani ya uchaguzi 2020 25. Hawa tunaomba mwachague wataungana na madiwani waliopo, wabunge na Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani iliyopo sasa. Wale wengine hawana ilani. Niseme nisiseme? Jana nilifuatilia sana hotuba ya Mbowe. Chama chake hakina ilani. Ilikuwa hotuba nzuri, nikaifuatilia. Akasema chama chake hakina, na ameomba akasema ameagiza kila mgombea atakayeteuliwa katika kijiji chake, katika mtaa wake, abuni ilani yake. Nyie hamkusikia? Mimi nilisikia hivyo kwamba wao hawawezi kuandika ilani, hawana jambo lolote la kusimamia uchaguzi huu, ila wao wamewaagiza wagombea wao wabunibuni ilani ya mtaa walionao. Kama kuna kijiji abuni yeye ilani pale. Kwa hiyo mnaweza mkapata picha kwamba mnaenda kwenye uchaguzi, kuna chama kimeleta maendeleo na mafanikio, kina chama kina ilani, lakini kuna chama kinakuja kuomba, kinawathibitishia Watanzania kwamba wao hawakujipanga na wanataka wagombea wao wabuni ilani kwenye kijiji anachokaa. Kwisha hiyo? Pamoja na ilani tulionao Chama cha Mapinduzi, CCM pia tumetoa tamko la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawa wagombea watakuwa na jinadi, lakini wana tamko la chama. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mnaweza mkapima kwamba hivi kweli kwenye mtaa wetu tuwe na mtu tu anayefikiri fikiri kama alivyoelekezwa. Je, akifikiri vibaya itakuwaje? Kwa mfano, kuna diwani wa CCM Miburani anataka kwenye mtaa wake pawe na zahanati, pawe na kituo cha afya. Sasa mtu anayebunibuni ukamstua usingizini, bahati mbaya ndo mlimpa, hivi huyu ana akili kweli ya kusimamia atoe ardhi kwamba tujenge zahanati? Mimi niliona ni mdhaa mkubwa sana kuambia Watanzania wabuni tu kwenye viti wenu mliowaweka wabunibuni, eti ilani itokane na kichwa chao, chama cha siasa. Watanzania msikubali, tunao safari nzuri ya kuelekea katika maendeleo. Chagueni wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Hatua iliyofuata ilikuwa ni uandikishaji, kazi ya kuhamasisha kujiandikisha. Nyie ni mashahidi, Katika chaguzi zilizopita zote, uchaguzi wa safari hii hamasa ya kujiandikisha ilikuwa kubwa sana. Dar es Salaam inatajwa kuwa mkoa uliofanya vizuri sana katika uandikishaji. Zaidi ya watu milioni 3 wameandikishwa. Kwa hiyo, hiyo ilikuwa hatua nyingine. Sitaki kuwasemea wengine. Nilisikia walalamika, anasema uandikishaji wananchi hawajahamasishwa. Niliwauliza, wakati tunafanya ile kazi nyie mlikuwa wapi? Unataka uhamasishiwe watu? Kwa hiyo Dar es Salaam tujipigie makofi kwa uandikishaji mkubwa uliofanyika. Hatua ya tatu ilikuwa kura za maoni. Safari hii kura za maoni ndani ya CCM zimevunja rekodi. Hamasa ya watu kugombea ilikuwa ya hali ya juu sana. Gumzo, story nchi nzima ilikuwa kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi. Mliwahi kusikia kura za maoni za chama kingine? CCM ilithibitika pasipo mashaka ndio chama chenye wanachama wengi Tanzania. CCM imethibitika ndio chama chenye demokrasia ndani ya chama. CCM ndio chama kilichoweka utaratibu wa wazi wa kuwapata wagombea wanaogombea katika nafasi za dola. Kule kwingine hamkusikia kura za maoni, unasikia tu kamanda na wewe umeteuliwa. CCM oye! Unasikia tu kamanda na wewe umo. Toto wa mjomba, binamu, shangazi, na wewe chukua cheo hicho. CCM ina utaratibu wake. Na ndio maana baada ya kura za maoni tulifanya jitihada za kupita wilaya zote kuvunja makundi, na Chama cha Mapinduzi tuko tayari kwa uchaguzi na umoja na mshikamano. CCM oye! Hatua iliyofuata ilikuwa ni uteuzi wa wagombea. Uteuzi wa wagombea. Kila chama, iwe walikuwa na kura za maoni hawana, walipeleka wagombea na uteuzi umefanyika. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Uteuzi wa wagombea na kuweka wagombea. CCM, mimi kama msemaji wa chama na watangazia Watanzania kwamba CCM imeweka wagombea kila nafasi. Imeweka wagombea kila kijiji, kila kitongoji, kila mtaa. CCM oye!